Kwa watu wengi pia, hata kwa ndugu zangu, kwa nani, watu wengi wamelalamika, wamesikitika, wamelia wengine.
Mm. Mm.
Ningependa tu kusema kwamba taarifa pia ziwe zina uhakika kwa sababu ya kuhifadhi watu wengine, yani kuwalinda tu watu wengine wasiwe kuweka taharuki ambazo zisizoeleweka, kwa sababu watu wengine wana mapresha, watu wengine wana manini.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Kwa mimi pia sikujisikia vizuri.
Sawa sawa.
Sikujisikia vizuri na hata siko comfortable, kwa hivyo sijajua aliyekuwa katuma hizo taarifa alikuwa na lengo gani hasa.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Lakini ndo dunia.
Watu wakawa wanahisi pengine labda Hawa mpaka baada ya watu kugundua kwamba sio kweli, wengine wakaanza kuhisi labda una tatizo na mtu yoyote kwa nyakati hizi ambaye alitumia habari hizo kuvujisha huku kuchafua huku kuharibia.
Marafiki hawawezi kuwa wote wala ndugu hawawezi kuwa wote, kwa hiyo mbaya wako huwezi kumjua, kwa hiyo ndio tunavyoishi. Balance of nature, kuna vitu vingine lazima viwepo. Hatuwezi kuvitoa, tunamwomba Mungu tu atuepushe navyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Pengine mpaka sasa hivi mtu ambaye alihusika kusambaza hizo taarifa za uongo kwamba umefariki, pengine mpaka sasa hivi umeshamchukulia hatua yoyote ya kisheria?
No, hapana.
Mm.
Mi binafsi nimemsamehe.
Okay.
Nimesamehe kila kitu.
Sawa sawa.
Siwezi kubadilisha kitu chochote.
Okay.
Yeah.
Amezungumza hapa Pilipili kwamba ukishakuwa msanii pengine watu hutumia huo usanii wako pengine kukutafutia vitu vibaya au kukutafutia vitu vizuri as long as wewe ni msanii. Hebu wathibitishie mashabiki zako kwa hichi ambacho amekizungumzia hapa na Pilipili kwamba wewe kwa sasa hivi hutumii chochote ambacho kinahusiana na kilevi, na yoyote ambaye pengine liwe onyo kwa atakayehusika kukusambazia taarifa hizi, hiyo mwisho na mwanzo.
Nipende kusema kitu kingine. Hii taarifa nyingine niliyoisikia hapa ni taarifa tena mpya. Kwa sababu jana nilivyoambiwa nimefariki sikuangalia, sikufuatilia. Niliambiwa kwani nani marehemu kalewa kajigaragaza kwenye mtaro. Mi sijui hata nisemeje wallahi. Muda unaongea kila muda.
Mm.
Kwa hiyo kila kitu kitaonekana kwa wakati.
Mm.
Siwezi kuweka ahadi yoyote. Namuomba Mungu tu anisaidie katika kila njia.
Amen.
Sawa sawa. Kazi upoje sasa hivi? Pia umekuwa kimya, hatujakuzoea pia hivi.
Nimepumzika kwa sababu ya mtoto pia ni mdogo. Sasa hivi alhamdulillah kasogea, lakini nilitaka nianze tena lakini nikapata tena msiba wa mama, kwa hiyo bado niko na refresh akili yangu kujipanga nianzaje maisha, kwa sababu kuna kipande pia kimeniacha niko peke yangu.
Sawa sawa. Tupo kwenye msiba wa Hawa pia wa jina lako msanii mwenzako pia. Tuzungumze hili, pole zako kwake, kazi ambazo pengine ulikuwa mshafanya ukaribu wenu mpaka ambacho kimekuleta wewe hapa.
Mi sikuwahi kufanya naye kazi. Sikuwahi kufanya naye kazi, ila nimevutia kazi zake na nimesikitika pia. Nimesikitika kwa sababu nilikuwa nampenda sana. Yeah.
Sawa sawa. Turudi kwako pia kuhusiana na msiba huu ambao unaendelea.
Ndio.
Mhm.
Mimi marehemu ni wifi yangu.
Mm.
Alipata mtoto na binamu yangu.
Mm.
Ya, kwa hiyo nimekuja kama mwanafamilia ambaye nimeguswa sana.
Sawa sawa. Mm.
Hawa ni binti mdogo sana ambaye alikuwa bado anapigania ndoto zake. Alikuwa anapigania uhai wake ili aje kukamilisha ndoto zake, lakini pia kuja kulea mtoto wake.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa.
Lakini hatuwezi kupingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu yametimizwa.
Mm.
Kikubwa tu tunamuombea, lakini pia tumebaki na mtoto ambaye anahitaji malezi, anahitaji upendo wetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yale ambayo tulikuwa mapenzi tunampenda Hawa, basi yabaki kwa mtoto.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Yeah. Kwa sababu kifo kila mtu atakufa. Namshukuru Mungu.
Sawa sawa, okay.
Hawa ameugua kwa muda wa kipindi cha miaka 8 cha ugonjwa wake, na wewe umekuwa ni mtu wake wa karibu. Pengine katika ugonjwa wake mpaka kifo chake kuna kitu ambacho umejifunza na maneno pengine ambayo alikuwa anakuambia ambayo mpaka sasa hivi yamebakia ni kumbukumbu kichwani kwako?
Mimi kwa yule Hawa marehemu nimejifunza kutokata tamaa.
Mm.
Yaani kama mlivyokuwa mnamuona Hawa, hakuwahi kukata tamaa kabisa.
Mm. Sawa sawa.
Yaani amekufa akiwa na nuru yake, akiwa mrembo vile vile, akiwa na afya yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yote ni kutokata tamaa. Kwa hiyo alikuwa akiamini ipo siku, ipo siku, ipo siku.
Sawa.
Na hiyo watu wengi hawana. Watu wengi wakiugua kitu kidogo tu anakata tamaa, na hofu ndio inamaliza watu wengi, si ugonjwa.
Mm. Sawa sawa.
Yaani ule ugonjwa alionao mtu unaweza usimuue, lakini watu wengi wanakufa kwa hofu.
Mm.
Hata kwenye ajali, kwenye nini, watu wengi wanakufa na hofu.
Mm.
Kwa hiyo Hawa marehemu alikuwa shujaa sana.
Sawa sawa.
Mimi namhesabu kama shujaa.
Mm.
Amekufa akiwa shujaa kwa sababu ni mtu ambaye hakuwahi kukata tamaa kabisa.
Sawa sawa.
Alikuwa na smile ile ile.
Mm.
Yaani nyinyi ambao hamuumwi mkikaa naye nyinyi mtaonekana wagonjwa, kwa sababu yeye alikuwa anajipa moyo wakati wote.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nilichojifunza ni kukubali hali na kutokata tamaa.
Mm. Sawa.
Unaikubali alafu kisha unaendelea kupambana ukiwa hukati tamaa.
Sawa, mimi naomba nikurudishe kwa Hawa, nitarejea. Naamini taarifa wakati zinasambaa mitandaoni kuwa yeye amefariki, wengi walikuwa wanakupigia wewe, na natumai hilo kutaka kujua ukweli na nini kinachoendelea. Hebu wewe tuambie pia, baada ya watu kuwa na wewe wanakupigia kwa sababu ya hizo hali, ulitumia namna gani labda kuirekebisha hii?
Mimi nilicomment kwenye baadhi ya pages za watu na kuambia si kweli, si kweli kwamba Hawa yupo, Hawa yupo, lakini pia niliwaunganisha wengine na Hawa mwenyewe kupitia video call kumuona kwamba Hawa yupo, kwa sababu hata kwenye ofisi yetu kule kwenye center watu wengi walihamaki kwamba Hawa amefariki, kwa sababu tunajua habari inawahi kusambaa.
Mm, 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 ah, mm, mm,
Kwa hiyo ilileta taharuki, lakini mimi nikawaambia bwana Hawa yupo wala hajafa, aliyekufa ni Hawa mwingine, sema tu ni muingiliano wa majina.
ah, mm, sawa sawa. Mm, ah,
Mimi naamini hata aliyevujisha hizi habari amechanganya majina.
ah, ah,
Sasa kwa sababu majina yote ni maarufu, kwa hiyo akaona labda pengine ni kwa sababu yule alikuwa akitumia Karina.
mm, mm, ah, mm, mm.
Kwa naona alivyotajwa Hawa labda na yeye alichanganya. Ninavyoona mimi, lakini kwa upeo wangu.
Alitaja hadi kigogo kwa babake.
Labda sasa ndio hivyo mtu anapata. Unajua kuna watu ukiwapa picha story wanatunga wenyewe.
Ah, ah,
Unajua mtu mwingine ukampa tu picha kidogo basi akafanya mwendelezo mwenyewe.
mm, sawa sawa.
Lakini kiukweli ni habari ambayo ilileta taharuki.
Mm,
Mimi mwenyewe mwanzo nilishtuka sana kwa sababu ilikuwa imepita kama masaa mawili nimezungumza na Hawa.
mm,
Sasa nikashangaa tena imekuwaje. Lakini ndio maisha.
sawa sawa.
Ndio maisha.
Cha kumalizia dada.
Mimi naweza tu nikawashauri wa Tanzania, tunajua tunapenda habari.
Mm, mm,
Tunapenda kusikia sikia, lakini wakati mwingine hawa ambao wanazipeleka habari wawe basi wanachuja habari zingine, kwa sababu mwandishi atatoa pengine kile anachokipokea, alafu balance inaweza ikaja baadaye, baada ya kwa sababu kila mtu anataka afanye exclusive, unajua kila mtu atoe wa kwanza habari.
mm, mm,
Sasa hawa ambao wanazipeleka habari wawe wanachuja kabla ya kuleta taharuki ambayo imetokea, kwa sababu hawa watu ambao tunawazulia mambo wana familia, wana wapendwa wao.
mm, mm, mm,
Wengine unaweza kusababisha hata mtu kuzimia, unaweza ukapoteza maisha ya mtu mwingine kiukweli. Kwa pamoja tunapenda kusikia sikia, lakini basi tuwe tunachuja kwanza kabla ya kupeleka masikioni na machoni kwa watu wengine.
mm. Shukran sana.
Asanteni sana.
Tasnia, na tuko katika msiba wa Hawa, na tayari Hawa ambaye pia alisikika au ikasemekana baadhi ya mitandao ya kijamii kwamba amefariki dunia yupo hai, na yeye amewasili pia katika msiba huu akiwa na Dapi Kipini hapa, tuzungumze nao pia kuhusiana na msiba huu na taharuki ambayo imetokea mitandaoni. Tuanze kwako Ray Vanny, habari ya wewe?
Habari nzuri tu.
Poleni na msiba pia.
Asante sana, pole yetu sote.
Sawa sawa. Kabla hatujaendeleza na msiba huu, tunaona umekuja hapa pamoja na Hawa, nitarejea almaarufu hivyo. Na jana kuamkia leo, taarifa zilisemekana kuwa Hawa amefariki, ameonekana sijui amedondoka huko akiwa amelewa, na sio tu hivyo, watu wakasema hadi kwao wakapataja sijui kwa babake kigogo. Hebu tuelezee hii hali na umekuja naye Hawa.
Unajua unapokuwa mtu maarufu lolote linaweza kuzushwa.
Mm,
Yaani ndio umaarufu una pande mbili, faida na hasara.
mm, mm,
Kwa hiyo kuzushiwa vitu mbalimbali ndio hasara ya umaarufu.
mm,
Kwa hiyo hata Hawa mwenyewe madhali alikubali kuwa maarufu, kwa hiyo ni lazima ayakubali yote.
mm, mm, mm. Sawa sawa.
Hawa kwanza hatumii kilevi chochote. Nafikiri hata mnamuona yuko vizuri, analea watoto wake, hana kile chochote ambacho anakitumia.
Mm, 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 mm,
Kwa hata huyo aliyezusha nafikiri alitaka tu kutengeneza taharuki.
mm. Sawa sawa.
Lakini kwamba Hawa huwa sio analewa, anadondoka, sio anafanyaje.
Mm.
Hawa ni binti ambaye alipitia changamoto kubwa sana, akasaidiwa matibabu na Diamond Platinumz kipindi hicho, akarudi kuwa sawa.
Sawa sawa. Mm, mm, mm,
Na alipotoka soba hakuwahi tena kurudi soba kwa namna yoyote. Huwa anakuja tu kutembea na kuendelea labda na mambo mengine, lakini si mtu labda mimi nimemsikia sijui anadondoka kama ambavyo anasema.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tu ni mtu ameamua kuzua taharuki. Kwa hiyo kuja hapa leo tumekuja kama wanafamilia, kwa sababu huyu marehemu mimi kwangu ni mwanafamilia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumekuja na Hawa, na yeye kama msanii, mwanamuziki, mtu maarufu aje ashiriki msiba.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Hawa, habari ya wewe?
Salama wewe.
Salama. Zungumza chochote na Watanzania kwa hali ambayo imetokea. Nafikiri hata mwenyewe ilikufikia hizi habari za kwamba Hawa umefariki dunia, mara sijui umedondoka, mara masuala ya ulevi. Watoe hofu mashabiki zako ambao bado wanakupenda wewe na bado jana usiku walikuwa wanalia kwa taarifa hizo ambazo zilitokea.
Kiukweli sio nzuri, imeleta taharuki